Ya kiapo cha damu itatoka. Labda niseme wameapa waniue, niue, kiapo cha damu waniue, waniue, wameapa waniue, niue, baada ya siri nyingi kuzisema, mioyo ya watu wengi walitambua,
Haleluya. Kuzisema nitambua. Haleluya.
maovu ya watu wengi waliyajua. Baada ya siri nyingi za manabii kuzisema hadharani, baada ya uovu mwingi wa manabii kusema hadharani, mitume walichukia, manabii walichukia.
Haleluya. Kuna hili mtumishi wa Mungu, na katika tembea tembea kwenye channel au naweza kusema kwamba kwenye YouTube, hasa kwenye channel yako hii ya Pascal Cassian, nilikwenda kuona kuna mambo ambayo ulikwenda kuyatoa, mambo mawili. Kuna wakati ambapo ulikwenda kuweka sijui wale watani wawili ambao mmoja anaitwa sijui Baba Levo na mwingine anaitwa Mwijaku. Kwa hiyo hao watu ni watu ambao ulikwenda kuwaongelea. Sasa watu wakawa na taharuki. Huyu mtumishi wa Mungu yeye ni mtu ambaye anadili sana na kazi ya Mungu, lakini pia kwani pia tena aweke hawa watu wa kidunia ili waweze kusikika. Labda kuna kitu ambacho unaweza ukawaambia watumishi wa Mungu waweze kukuelewa, kipi ambacho kilichofanya uweze kuwaingiza wale watu wa kidunia ambapo ni Mwijaku na Baba Levo, maana au ni watu ambao wanapelekwa na ulimwengu. Kwa hiyo ulitaka kumaanisha nini ili watumishi, ili wasikilizaji wetu wapate kukuelewa? Karibu sana mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Kwanza ni kushukuru sana leo kwa mara ya kwanza nimekataa interview nyingi sana kuongelea huo wimbo, lakini leo ngoja nitumie hii fursa kupitia hili, ngoja nilijibu kwa wachache ambao watasikiliza.
Asante sana. Ni kweli.
Ni kwamba juu
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.
Ndugu msikilizaji, wewe ambaye uliye bara la Afrika, bara la Ulaya, bara la Asia, lakini pia bara la hapa Marekani, tambua ya kwamba tupo live siku ya leo ili tuweze kuongea moja mbili tatu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na kwenye online tuko na mtumishi wa Mungu ambaye anafanya vizuri sana, ni kati ya watumishi ambao wanakwenda okay, ina maana wanafanya vizuri sana, na ni mtumishi ambaye amepitia changamoto nyingi sana, amezaraulika, amebezwa, lakini mpaka leo huduma yake inaendelea. Acha nikwambie ni nani, si mwingine ni mtumishi wa Mungu anaitwa Pascal Cassian. Ni kati ya watumishi ambao wanafanya vizuri. Na mtumishi wa Mungu Pascal Cassian, katika wimbo huu katika wimbo huu wa unaokuwa na mada ya saa imefika, ndio title yake.
no.
Huu wimbo ni kama vile una tofauti sana hivi, huyu wimbo una tofauti sana hata katika mdundo wake, hata katika maungioungio ni kama vile kuna tofauti. Kuna siri ambayo ipo hapo katika huyo wimbo, ndugu msikilizaji. Naona ndugu msikilizaji, huu wimbo unakuwa na aina yake.
Yeah.
Kuna mtumishi ambaye anasema kweli, je, huu wimbo wewe ndio uliyeutunga au kuna mtu ambaye alikupa maneno mpaka ukatunga huu wimbo?
Hususan wimbo wa Saa Imefika, nakumbuka wakati ninauandaa huo wimbo, ilikuwa kipindi ambacho nilikuwa napitia changamoto za huduma wakati niko bado sijamalizana mikataba ya Kifrimason.
Ni kweli, ni kweli,
Kwa sababu kutoka kwenye mikono ya Kifrimason haikuwa jambo jepesi, kwa sababu nilikuwa na mikataba mingi sana.
ni kweli,
Kwa hiyo lile neno la Saa Imefika lina uhusiano mkubwa pia
Ndiyo.
Mungu ndani yangu alikuwa anazungumza juu ya mwisho wa ulimwengu kwamba mimi nitakapokuwa nikiendelea kunyenyekea huku au kupenda maisha ya utajiri na maisha ya anasa ya huku, maisha ya wanawake, maisha ya anasa zote za ulimwengu, lakini nasikia ndani yangu kuhukumiwa kwamba saa itakapofika ya parapanda italia, Mungu atasema sasa imetosha, kila mmoja sasa maasi yake yamefika mwisho, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mchafu na azidi kufanya uchafu.
Ndiyo. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa saa itakapofika na muda wake ndio huu wa kila matukio yanajionyesha kabisa, na yeye anazungumza na mimi ndani ya moyo wangu. Kwa hiyo nilikuwa na swali najiuliza, saa imefika, saa imefika.
Yeah.
Sasa ndio maana wakati nimefanya maamuzi hayo ya kuchomoka huko, ndio ujumbe huu ulipotokea sana, na Mungu akauleta sasa katika mazingira hayo, na nikauandika, na ulichukua muda mrefu sana kuimba studio.
Aha. Asante sana mtumishi. Ni kweli kabisa.
Wakati nimeurekodi kwa mara ya kwanza, hiyo vesi ya kwanza, unapoona vesi ya kwanza kutoka hiyo ilipotea kwanza, ikafutika studio, tukarudia biti kama mara tatu hivi kutengenezwa.
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa na vita sana huo wimbo, kwa sababu ni wimbo ambao umegusa na kubadilisha watu.
Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo niseme tu kwamba huo wimbo ulikuwa kwenye uhalisia wa maisha yangu mwenyewe wakati natoka katika ibada hizo pia za mashetani.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Yeah.
Na ndugu msikilizaji, online tuko na mtumishi wa Mungu ambapo ni Pascal Cassian. Ni kati ya waimbaji ambao wanaimba vizuri sana hapo Tanzania. Na wewe uliye bara la hapo Afrika ambapo ni East Africa Tanzania, yamkini labda unajiuliza maswali mengi. Pascal anaongelea wapi? Sasa hivi Pascal yuko majuu, yuko USA. Kwa hiyo Pascal anaongea na channel ya Upendo Kiza inayopatikana hapa nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, lakini pia siri ya Akron hapa USA. Na huku kwetu sasa hivi ni saa 8:42 majira ya hapa kwetu Ohio, Akron, USA. Lakini pia hapo Afrika ni sawa na saa 4, saa 4 kasoro hivi, saa 4 kasoro dakika 10 na ngapi? 18 hivi ili iweze kuenea saa 4. Na ndugu msikilizaji, na siku ya leo tunaendelea kupiga mastori na mtumishi wa Mungu Pascal Cassian. Yamkini labda una maswali mengi sana. Naona comment ni nyingi. Najua kwamba muda wetu ni mchache sana. Tutapanga siku nyingine tena kipindi ili tuweze kuweza kuongea mengine. Naona mtumishi wa Mungu ana mengi ya kufanya. Na ndugu msikilizaji, acha nikwambie kuna hili mtumishi wa Mungu, na katika tembea tembea kwenye channel au naweza kusema kwamba kwenye YouTube, hasa kwenye channel yako hii ya Pascal Cassian, nilikwenda kuona kuna mambo ambayo ulikwenda kuyatoa, mambo mawili. Kuna wakati ambapo ulikwenda kuweka sijui wale watani wawili ambao mmoja anaitwa sijui Baba Levo na mwingine anaitwa Mwijaku. Kwa hiyo hao watu ni watu ambao ulikwenda kuwaongelea. Sasa watu wakawa na taharuki. Huyu mtumishi wa Mungu yeye ni mtu ambaye anadili sana na kazi ya Mungu, lakini pia kwani pia tena aweke hawa watu wa kidunia ili waweze kusikika. Labda kuna kitu ambacho unaweza ukawaambia watumishi wa Mungu waweze kukuelewa, kipi ambacho kilichofanya uweze kuwaingiza wale watu wa kidunia ambapo ni Mwijaku na Baba Levo, maana hao ni watu ambao wanapelekwa na ulimwengu. Kwa hiyo ulitaka kumaanisha nini ili watumishi, ili wasikilizaji wetu wapate kukuelewa? Karibu sana mtumishi wa Mungu. Haleluya.
Kwanza ni kushukuru sana leo, kwa mara ya kwanza nimekataa interview nyingi sana kuongelea huo wimbo, lakini leo ngoja nitumie hii fursa.
Asante sana.
Kupitia hili ngoja nilijibu kwa wachache ambao watasikiliza.
Ni kweli.
Ni kwamba juu ya wimbo wa Baba Levo na Mwijaku, najua ni kweli umeleta taharuki na baadhi ya nyimbo ambazo zinaendelea kuja kutokana na muongozo wa Roho wa Mungu anayeendelea kuniongoza ni nini ambacho anataka nikifanye.
Yeah.
Sasa kupitia huo wimbo wa Baba Levo na Mwijaku umeleta taharuki nyingi sana kwa sehemu kubwa, na umeleta mshangao na kujiuliza.
Ni kweli.
Wengine tena anasema watumishi wote wameshachanganyikiwa, kama na huu naye tayari ameshaingia huko kwenye mambo ya kidunia. Kwa hiyo ni comment nyingi ambazo zimeongeleka, lakini kwa wakati huo sisi tulishazoea, kwa sababu tunaongozwa na tunafanya kutokana na Biblia inavyojaribu kuongoza.
Ni kweli. Yeah.
Hatutaki kabisa kwenda kinyume na Biblia inavyotuongoza.
Ni kweli.
Sasa kuhusiana na ule wimbo wa Baba Levo, kwanza kabisa lazima mtu aelewe katika ulimwengu tulionao, lazima ujue namna lugha na mbinu ya kuwakilisha ujumbe ili watu wote wapate kuelewa. Moja, ule wimbo maudhui yaliyomo mle ndani yanawahitaji vijana, yanahitaji wazee. Kwanza kabisa Yesu Kristo alitumia mifano. Kama alikuwa akifika labda Tanzania hapa, hawezi kutumia mifano ya watu walioko nchi za Ulaya, kwa sababu watu wa Tanzania wengi hawajafika labda Ulaya, huko Marekani. Kwa hiyo Yesu Kristo alipokuwa anafundisha, alikuwa akitembea akitaka kufundisha, alikuwa anaangalia ni kitu gani naweza kukitolea mfano ambacho kila mtu anakijua, ili ujumbe huu uwe mwepesi kuwaingia na kuelewa watu. Ndio maana Yesu akasema, akaulizwa swali na wanafunzi, kwa nini kila ukifundisha lazima wewe utoe mifano? Anasema kuna wengine bila mifano hawawezi kuelewa, lakini nyinyi mmejaliwa neema ya kuelewa bila hata mifano, mnanielewa.
Ni kweli.
Kwa hiyo tunatofautiana uelewa, hususan katika ulimwengu tulionao huu. Ubongo wa mwanadamu kuweza kuchanganua jambo na kulielewa, shetani ameharibu fikra na ubongo wa mwanadamu, kapasiti yake imevurugika. Ukifanya tu jambo gumu, mwanadamu hataki kushughulisha akili yake, kwa sababu yeye anataka juu juu tu dakika mbili. Ni ndio maana ni rahisi sana sasa hivi mwanadamu kudanganyika, kupotea kupitia mitindo ya social media na vitu mbalimbali, kwa sababu ubongo wa mwanadamu hauhitaji kushughulisha, kuchanganua mambo, na ndio maana wengi wamefuata mikumbo ya kutapeliwa katika makanisa. Kwa hiyo ujumbe ule, kwanza kabisa niliamua kuonyesha jinsi ambavyo shetani anavyotumia kuharibu vijana.
Ndio. Ni kweli.
Kwa mfano, ukimzungumzia Baba Levo na Mwijaku, Mwijaku amekuwa na kazi ya kuweza kuwapamba watu ambao wana pesa, watu ambao wana mafanikio, lakini anapowapamba na yeye anapewa pesa, anaweza kwenda kuendesha maisha yake. Sasa mwisho wa siku huyu Baba Levo na Mwijaku wote kwa pamoja wanakuja kuonyesha mafanikio mbele ya watu duniani kwamba tumejenga magorofa kupitia hii kazi, tumejenga majumba, tuna magari, tuna mafanikio. Tena wanazungumza muda wote kama Mwijaku anatumia kujiproud, yani kujidai, kuonyesha mafanikio.
Ndio. Yeah. Ni kweli.
Sasa kutokana na wimbi kubwa la vijana hawawezi kuchanganua, kutofautisha kitu kinachoonekana kwenye mtandao ya kwamba hiki kitu, je, kweli kina uhalisia huu tunaouona au kuna kitu kimejificha kule nyuma?
Ni kweli.
Hasa kijana anayetazama au Mkristo wa leo aliye mchanga wa kiroho, aliyekataa kusoma neno la Mungu na kuongozwa na Roho wa Mungu, anapotazama yale mafanikio kwa haraka haraka, anaona kwamba kumbe hata hii kazi naweza nikajizima data kama walivyojizima hawa, naweza kujifanya kana kwamba sisikii habari za kuonywa, sisikii habari za Injili, sisikii habari ya kutengeneza.
Ni kweli.
Nikaamua tu kufanya kujifua akili, nikaamua kupata hela na mimi nikawa tajiri kama hawa. Kwa hiyo vijana wengi walipoona habari ya Mwijaku kupitia upambe, kupitia wanasema ni nini, wanaita nini wao, wanaita machawa, wanajiita machawa, yani ni mtu ambaye anampamba mtu kwa uongo.
Machawa.
Sasa ina maana hao vijana wengi wamewafuata kina Baba Levo na Mwijaku, wameacha kufuatilia mambo mazuri na wao wanaamua kujizima data. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya maisha kuwa magumu. Sasa ndio maana nikasema watu wanajizima data.
Ni kweli.
Sasa nilikuwa nazungumzia kama mimi Kwamba haya maisha yanaweza kukufanya ukajizima data kama nani. Kujizima data ni neno tu ambalo watu hawakulielewa.
Ni kweli.
Sema tu ni neno ambalo kuzima data. Data nadhani kwamba ni simu. Ni simu ambayo huwezi ukatumia mtandao. Ina maana kama hapa tumewasha data, Tanzania tunaita data.
Ni kweli.
Umeelewa vizuri? Tunawasha data, lazima uwashe network. Umeelewa vizuri?
Ndio.
Lazima iwashe network, hiyo ndio tunaiita data. Sasa data, kwenye data nimeichukua ili kusudi uweze kutumia simu lazima uwashe data, na mwanadamu ana data akili yake, ubongo.
Ni kweli.
Kwa hiyo ina maana ukiizima simu maana yake huwezi ukafanya kazi yoyote kwenye simu ya mtandao.
Ndio. Ni kweli.
Network itakataa. Sijui kama unanielewa ndugu mtangazaji.
Nakupata vizuri, nakupata vizuri mtumishi wa Mungu.
Yani simu itashindwa kufanya damu ambaye sasa kwenye ulimwengu huu anaweza akajizima data, maana yake akajiondoa akili, kwa lugha nyingine akajiondoa akili, akaziba masikio mpaka rohoni akaziba, akajali kitu tu kinaitwa natafuta hela.
Ni kweli. Yeah.
Yuko tayari kwenda kutoa kafara kwa mganga, akatoa kafara mama yake ambao mimi nawafahamu na maisha ambayo mimi niliyapitia.
Ni kweli. Ni kweli.
Tulitoa kafara, tulifanya vitu mbalimbali, tumefanya vitu vya kujizima akili ili kusudi tupate pesa za mafanikio, ili kusudi maisha yetu yaonekane ya utajiri.
Ni kweli.
Kwa hiyo unaona kama akina Baba Levo na Mwijaku, unawaona hapo, nilikuwa nawaonyesha hapo, wameonyesha matumbo yao. Hawa ni mababa kabisa ambao ni watu wazima, wana watoto, lakini wanaamua kujizima data, kujitoa akili kwa sababu ya kutafuta hela na umaarufu, ili watengeneze hela na makampuni yawafate, kwa sababu ili kusudi utengeneze hela kwenye ulimwengu wa leo lazima uwe na jina na umaarufu.
Ni kweli.
Kwa hiyo yuko tayari kwenda kufanya tangazo akiwa kifua wazi, tena amevaa taulo. Kwa hiyo ina maana ni kujizima data, ni kujitoa akili. Ni baba mtu mzima, una watoto, lakini unajifanya hivyo kwa sababu ya maisha kuwa magumu, unajitoa akili.
Ni kweli.
Kwa hiyo shetani amefikia hatua anatufanya tufanye mambo ambayo hayampendezi Mungu na haipendezi jamii na yanatuharibia watoto, kwa sababu kitendo cha kuonyesha mtandaoni tumbo la baba na umevaa taulo huko katikati ya mji, uko na wanawake na watoto, umeonyesha tumbo na una kitambi, ni kujitoa akili kwa sababu ya kutafuta maisha.
Ni kweli. Ni kweli. Ndio.
Kwa hiyo ndicho nilichokuwa nawafundisha watu, tusijizime data, tusijitoe akili, tusisahau sauti ya Mungu.
Ni kweli.
Vijana tukakimbilia kutafuta maisha.
Ni kweli.
Haya maisha yapo tu tukimtegemea Mungu, na ndio maana ninakuja kurudi kwenye chorus, nasema lakini siwezi kukwasi Mungu wangu, nitavumilia tu, kwamba pamoja na mawazo yote ambayo imefikia hatua nimewaza sasa, lakini nakuja kusema kwamba pamoja na yote sitaweza kukuasi Mungu wangu, nitavumilia, maana wewe ni kila kitu.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli.
Nipatie moyo wa kukuamini kwamba haya yote nayopitia yana mwisho na yatafika mwisho.
Ni kweli.
Siku gani sijui, lakini na imani kwamba yatafika mwisho.
Ni kweli. Ni kweli mtumishi wa Mungu.
Lakini kitu kilichofanya watu wakahamaki sana ni juu ya mahadhi, maudhui.
Ndio.
Kwa nini nilitumia maudhui ya mziki kana kwamba una sikio la vijana na maneno na utunzi wa vijana, kwa sababu ni ujumbe ambao umewaafekti vijana, ni maisha ambayo kwa sehemu kubwa vijana ndio wanahangaika kutafuta maisha.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Vijana wamechanganyikiwa. Kwa hiyo ninawezaje kuwafikia hawa vijana generation hii? Kwa lazima nitumie rhythm zao, lakini sitatoka nje ya kusudi la Mungu.
Ni kweli.
Basi ina maana ilibidi nifanye rhythm zao ili kuwasogelea, na ndio maana ukisikiliza ule mziki kama unaanza utaona kama kuna tofauti.
Ni kweli.
Kwa hiyo ubongo wa mwanadamu sasa walokole.
Wao wasiendelee kuanguka, maana kazi ya mwinjilisti ni kuendelea kuonya watu makosa, na umeendelea kuwaonya watu katika nyimbo, katika kwanza ninavyokwenda kutizama tizama, ulianza kwanza katika kwanza mafunzo, ukaanza kufunza namna gani watu watakavyopata pesa, watu watafute pesa, watu wafanye kazi ili wapate pesa, wasiende sijui wapi wapi. Ulifunza kwanza watu wajue, lakini pia ukatoa pia tena huyo wimbo. Mungu akubariki sana. Na tunavyokwenda kuona pia Naona muda wetu unaenda mtumishi wa Mungu, lakini naona maswali ni mengi, ila acha basi niulize swali la mwisho, alafu baadaye tutakuwa na mengine ili kwamba tukuache.
Niseme tu nikupatie dakika kama 10. Endelea tu kuuliza maswali, maana kule kwenye ibada nimetanguliza watu tayari wanaelekea huko, nadhani watakuta wanaendesha ibada.
Aha, asante sana. Ni kweli.
Kwa hiyo tuchukue kama dakika 10 mbele, tunaweza tukamalizia kipindi sasa.
Asante sana. Asante mtumishi. Ni kweli. Na mtumishi wa Mungu, tambua ya kwamba tupo live hapa jimbo la Ohio, lakini pia Syria Akron USA. Tuna mtumishi wa Mungu online na tunakwenda kuongea 1 2 3 kwa ajili ya huduma ya kimungu. Tambua kwamba tunafanya haya yote ili kwamba tukupe uondo. Huu ni mtumishi wa Mungu. Si wengi ambao wanafanya hivi, ameacha vingi, ameacha huduma ili kwamba aweze kusema nawe siku ya leo. Tambua ya kwamba ametuongezea dakika 10, ina maana kwamba atakuombea. Usina tatizo, atakuombea. Haleluya. Na ili swali ni kusema kwamba mtumishi wa Mungu, kwanza Mungu akubariki sana, maana wewe kweli ni mwinjilisti, maana unaonya watu makosa. Tunapokuwa na kutizama swala la Christina Shusho, maana Christina Shusho uliendelea kumuonya sana, lakini mpaka sasa hivi asikii, kwa sababu napokumbuka kuna kipindi alienda kwa Jodevi, ili aweze kujitekea pesa, na ulikwenda kuonya ya mambo, alikwenda kupiga magoti kumpigia Jodevi, akasema kama hapana, wa kupigiwa magoti ni Mungu, bali huyu ni mwanadamu. Mwanadamu siku zote ni mwanadamu, sio Mungu. Hata kama ni tajiri, wa kupigiwa magoti ni Mungu. Na mpaka tena pia leo inajirudilia tena hiyo. Kuna clip ambayo tunakwenda kuiona kwenye mitandao ya kijamii ambapo ni YouTube, lakini pia kwenye Facebook tunaona Christina Shusho anamkaribisha Diamond. Kwa hiyo na ulikwenda kuliongelea hilo. Je, ni vizuri mtumishi wa Mungu kuwa na mtu tena wa kidunia pamoja? Sijui unanielewa vizuri mtumishi wa Mungu. Hili swali liko vizuri?
Kwanza ni kushukuru kwa swali lako tena jingine ambalo limekuwa limesumbua watu wengi kwenye mitandao ama dunia kiujumla, kwa sababu sasa hivi asilimia kubwa kila kitu kinachofanyika kinakuwa kinaenda viral moja kwa moja kwenye ulimwengu.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaweza kwa mfano kama hapa sasa hivi niko Marekani hapo.
Yeah. Ni kweli. Hapo kwa Marekani, hapo kwa Marekani kwa kweli.
Hapo niko Marekani na ninazungumza na watu wa dunia.
Yeah.
Kwa hiyo kiufupi, kila jambo linalofanyika sasa hivi halifanyiki kimya kimya kama litatumia social media.
Ni kweli. Ni kweli.
Unaona bwana. Sasa hili swala la Christina Shusho, wachungaji miongoni mwao wakiwemo akina Mzee wa Upako na waimbaji wengine ambao sio maarufu sana, lakini walikuwepo pale, akina Joel Lwaga ambao wanahusika hapa Tanzania, ambao waimbaji wamepata nafasi, Mungu amewapa majina.
Ndio. Ni kweli.
Sasa swali ni kwamba ambalo nimeulizwa sana na waandishi wa habari wengi kwamba je, hiki kitu kinakaaje? Lakini kiukweli neno la Mungu linazungumza sana, hakuna uhusiano kati ya mtu ambaye hajamwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, akashirikiana na mtu aliyemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwa sababu yule aliyemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, maana yake amehamishwa kutoka kwenye ufalme wa giza, amepelekwa kwenye ufalme mwingine wa nani?
Ni kweli. Ndio. Ni kweli.
Wa Kristo, mfalme yeye. Kwa hiyo vyote atakavyovifanya vitakuwa wakfu kwa ajili ya utukufu wa Kristo, kupeleka Injili. Kwa hiyo hawezi kukaa meza moja kupanga jambo na mtu ambaye anahusika katika upande wa kukataa imani ya kweli ambayo inaitwa nini?
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kumkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa sababu ukisoma katika maandiko matakatifu kitu ambacho kimefanyika hapo kwa Christina Shusho ambaye pia tumekuwa tukimuonyesha kama kielelezo, kwa sababu yeye ni kielelezo, watu wengi amewavuta kupitia nyimbo zake.
Ndio. Na alianza mapema sana katika hali ya katika injili ya mziki. Alianza mapema sana huyo.
Ndio katika Wakorintho wa pili 6:14, Inazungumza msifungiwe nila pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa.
Ni kweli.
Kwa hiyo mtu anayetazama na kunisikiliza hapo anaweza akasoma na yeye Wakorintho wa pili 6:14 anasema msifungiwe nila pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawa sawa.
Ni kweli.
Isivyo sawa sawa. Mtu asiyeamini, msifungiwe nila na mtu ambaye asiyefanya nini? Asiyemwamini Kristo. Anazungumza hivyo, yani haitakiwi kufungiwa nili. Kufungiwa nila ni nini? Ni kuchangamana.
Ndiyo.
Ngoja nisome Kiswahili cha kisasa hapo hapo ili uelewe vizuri.
Ni kweli.
Ngoja nikusomee Kiswahili cha kisasa kinavyozungumza. Wakorintho wa pili 6:14 inasema hivi pale pale, msiambatane. Unaona sasa lugha inayotumika katika Kiswahili cha kisasa kilichoeleweka.
Na watu wa dunia hii.
Msiambatane na watu wasioamini.
Ndiyo.
Angalia hiyo lugha, yani kuambatana, yani hutakiwi kuambatana, kujadili au kufanya ushirika wa biashara, kushirikiana tu hata biashara, kushirikiana tu biashara, haitakiwi kuambatana na mtu ambaye asiyemwamini Kristo, kwa sababu yeye anaamini ufalme mwingine.
Ni kweli.
Hamwezi kuwa na nia moja, lazima tu huyu.
Ni kweli.
Sasa kwa mfano, wewe unaombea ile biashara ambayo mmeshirikiana hii ifanikiwe, unamwomba Mungu wa mbinguni, lakini mmeiweka nia moja. Sasa kwa sababu mmeweka nia moja, maanake mnashiriki kufanya jambo moja, lakini wewe unamwomba Mungu wa mbinguni asubuhi na jioni ile biashara iende vizuri, lakini kuna mwingine anaenda kuomba miungu mingine kupitia hiyo hiyo biashara yako, anajifukiza, anaenda kwa waganga, anaenda kutoa kafara, hiyo hiyo biashara mlioshirikiana.
Ndio hivyo. Ni kweli.
Maana yake ni nini? Hapo hakuna kitakachofanyika hapo. Mungu lazima akae pembeni tu, kwa sababu Mungu hawezi kung'ang'ania sehemu ambapo kuna ushirika wa shetani.
Ni kweli.
Yeye huwaga anajitoa pembeni, sio king'ang'anizi.
Ni kweli.
Kwa hiyo lazima ukiona kuna sehemu ambapo watu wawili wameshirikiana, yani falme mbili zinang'ang'ania kushikamana sehemu mbili, Mungu hawezi kushirikiana na shetani. Hakuna kolabo ya Mungu na shetani. Hii ina maana hapo kwa Christina Shusho na kina mzee wa upako pamoja na waimbaji wengine na Diamond, yani ile Wasafi ni television kubwa hapo, hakuna uhusiano. Maanake hapo ni kama ni kufanya kolabo ya kuimba yani Mungu aanze kuimba na shetani au shetani anahubiri na Mungu, haiwezekani, kwa sababu ni falme mbili tofauti.
Ni kweli.
Hakuna kolabo kati ya Mungu na shetani, hiyo haiwezekani. By the way, kwamba lazima tu ufalme mmoja utachukua nafasi na mwingine hautaweza kuchukua nafasi, kwa sababu mafahali wawili hawawezi kukaa kwenye zizi moja, lazima tu hawawezi kushikamana.
Ni kweli.
Kwa hiyo kilichofanyika hapo kwa Christina Shusho na waimbaji na wachungaji, kinachosikitisha, ndio maana nawaambiaga watu sio kila mchungaji ni mchungaji, kwa sababu kama mchungaji anayejua kwamba kinachoenda kufanyika hapo ni kwa ajili ya Pasaka.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa hata kama ukienda kwamba kweli hapa tunaenda kusherehekea Pasaka, na Pasaka sasa haisherekewi hivyo, kwa sababu tumeona pale vilivyofanyika sio kusherehekea Pasaka kibiblia. Kwa kilichotokea hapo ni kwenda kufanya mambo ya kukosea Mungu na kufanya matangazo mengine ya kishetani,
Ni kweli.
na uzinifu ulienda pale kufanyika, kwa sababu wengine wameenda pale na nguo ziko uchi uchi, wengine wamekwenda pale wakiwa wamevaa nusu nusu uchi. Kwa kiufupi, pale kitu kilichoenda kufanyika sio tena cha Mungu. Mungu alikaa pembeni na shetani alichukua nafasi, kwa sababu yeye ndio alikuwa ameweka kiti hapo.
Ni kweli. Ndio hivyo.
Kwa hiyo Christina Shusho hayuko sawa kabisa kibiblia, lakini namalizia na hili linazungumza hivi.
Ni kweli.
Ukisoma kwenye maandiko kuhusiana sasa na Christina Shusho, mimi nimemuonya sana, nimetumia nafasi yangu katika Mathayo 24 na ule mstari wa kwanza.
Ndiyo. Hiyo ni kweli.
Hata yeye ambaye anayenisikiliza hapa anaweza akasoma hapo pamoja na mimi katika Mathayo 24 mstari wa kwanza, juu ya wale ambao nimejaribu kuonya kwa njia ya niaba ya Kristo anavyozungumza na watu. Inasema hivi: aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Ni kweli.
Wenye haki Furahi, bali mwovu atawalapo watu huugua.
Ni kweli.
Apendaye hekima hufurahisha babaye, bali ashikamanaye na makahaba hutapanya mali mfalme. Lakini tunarudi kwenye fungu la kwanza, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa.
Ni kweli. Vunjika ghafla, hiyo ni kweli. Ni kweli kabisa, hiyo ni kweli, ni kweli, unaongea sahihi.
Mtumishi wa Mungu, umesikiliza hapo?
Ya, upo sahihi.
Nyingi aonywaye mara nyingi akawa mkaidi, kwa lugha ya Kiswahili sasa cha kisasa na kusomea hapo hapo.
Ni kweli. Ni kweli.
Aonywaye mara nyingi akawa mkaidi, yani maana yake kwamba hajali, anasikia ujumbe, anatajwa jina lake na watu wanamtumia klipu, anasikia maonyo kwamba hiki kinyume ni kinyume na Biblia, lakini amekuwa mkaidi.
Asikiki.
Biblia inasema ataangamia ghafla, asipone tena.
Ni kweli. Ina maana atakufa.
Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, kazi yetu sisi ni kuonya.
Yeah. Ni kweli.
Sisi tumeshaonya hata hapo kwenye vyombo vya habari cha chaneli yako hapa, watu wanatusikia, na wale ambao walikuwa wanashabikia wanaona kama ni sehemu ni kwenda kumtangaza Yesu.
Ni kweli.
Huwezi ukamtangaza Yesu kwa njia hiyo.
Ni kweli.
Lazima kungekuwa na nia ya kwenda kutangaza Injili kwanza. Pale ingekuwa ni kusherekea labda ni kusherekea Pasaka kwanza. Hapo kama ni kweli ingekuwa ni nia ya kusherekea Pasaka, kungeipigwa Injili ya jinsi kifo cha Yesu kilivyotokea, ukombozi ulivyotokea, kwa sababu Pasaka kumbukumbu yake inafanyikaje kibibilia?
Ni kweli. Ni kweli.
Inamfanya mwanadamu akumbuke historia ya Kristo alivyotukomboa kuanzia pale Pasaka ilipoanzishwa pale kwa wana wa Israeli, kwa sababu Pasaka imeanzia kule Israeli, kwa wana wa Israeli walivyokombolewa.
Ni kweli. Yeah.
Na sisi Pasaka ya leo tunaisherekeaje? Tunakumbuka kifo cha Yesu, ukombozi. Kwa hiyo pale angetokea mchungaji au mzee wa upako au Christina Shusho, kwa sababu na yeye amesema ni mchungaji, angefundisha pale kisa cha Yesu msalabani alivyoangikwa, akafa kwa ajili ya watu wote, watu wa kina Diamond hao, wanamuziki, wanasiasa waliokuwa pale.
Ni kweli.
Huenda watu wangemuelewa Kristo, wangempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yao, lakini hakikwenda kufanyika.
Ndio hivyo.
Kumeenda tu sehemu ya kuimba imba, kumsifia sifia Diamond, umependeza, unaonekana kama mchungaji. Sasa hiyo sio Injili. Kwa hiyo hilo lililofanyika hapo ni upagani uliojitosheleza na kukanyaga Biblia.
Ni kweli. Asante sana mtumishi wa Mungu, naona muda wetu unatutupa mkondo, na acha niseme asante sana wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Kumbuka ya kwamba hii ni channel ya Upendo Kiza, na tulikuwa na mtumishi wa Mungu ambapo ni Pascal Cassian, ni kati ya watumishi ambao wanafanya vizuri sana hapo Tanzania, Dar es Salaam, ambapo ni East Africa. Kumbuka ya kwamba ni mwimbaji lakini pia ni mwinjilisti, anatangaza injili katika nyimbo, katika pia kutoa habari njema. Na ndugu msikilizaji, yamkini maswali ni mengi, lakini muda wetu tena ndio hivyo, ila tutapanga tena siku nyingine ili kwamba tukujie na mtumishi huyu huyu hivi ambapo uweze kupata uondo huu. Na mtumishi wa Mungu, naona muda unaenda na tusikukwaze, maana kukwaza ni vibaya, ila tu tunakuomba mtumishi wa Mungu, kuna watu ambao wanataka uwaombee, kwenda kuwaombea, lakini pia acha niseme ili mtumishi wa Mungu, ninakuomba sana uimbe tu versi kadogo ka kiapo cha damu tuweze kusikiliza uondo huo. Ka versi kadogo tu tusikize uondo huo. Karibu mtumishi wa Mungu, naona muda unaenda, tuimbie kadogo tu kiapo cha damu. Haleluya, haleluya.
Kwanza kabisa mimi tu niseme kwa sababu tunaelekea mwishoni.
Ni kweli,
Mimi nitaenda kuwaombea, lakini tu niwakumbushe kuwa hilo swala la kuja ambayo imekuwa na changamoto takribani miaka sasa inaelekea miaka 6, tukiwa tuko kwenye pambano la kuiachilia hiyo albamu ya Kiapo cha Damu.
ni kweli,
Watu wategee sikio wakati wote. Sasa hivi sizungumzii kwamba ni tarehe ngapi, lakini majira ya Mungu bado yako ndani, hayajapita.
ni kweli,
Albamu hii itatoka. Ndio maana sasa hivi nina mfululizo wa kuachilia albamu sana, nyimbo nyimbo nyimbo, na ni kila siku sasa hivi kwenye channel yangu utaona ya kwamba ninaachilia Nyimbo kila siku, kila siku utakuta ni nyimbo mpya.
ni kweli, ni kweli,
Hata leo sasa hii majira kama leo nimeachilia wimbo mpya, juzi nimeachilia wimbo juzi iliyopita. Kwa hiyo kila siku kunapokucha utaona kuna nyimbo mpya zinapanda pale.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Kwa hiyo albamu ya Kiapo cha Damu itatoka. Labda niseme wameapa waniue, niue, kiapo cha damu waniue, waniue, wameapa waniue, niue, baada ya siri nyingi kuzisema, mioyo ya watu wengi walitambua,
Haleluya. Kuzisema nitambua. Haleluya.
maovu ya watu wengi waliyajua, baada ya siri nyingi za manabii kuzisema hadharani, baada ya uovu mwingi wa manabii kusema hadharani, mitume walichukia, manabii walichukia.
Haleluya.
Basi nafikiri hilo ndio toleo.
Haleluya, haleluya. Asante sana mtumishi wa Mungu, big up sana, big up sana, big up sana.
Amen.
Na mtumishi wa Mungu, hakika tumekupata vizuri. Na kuna watu ambao watachangia changia huyo wimbo bana. Unajua tuna watu wanasema kwamba huyo wimbo ni mzuri, lazima tuchangie uweze kuimba, uweze kutoa, utoe vizuri vizuri. Na wewe ambaye utachangia, labda kuna namba ambayo unaweza ukatoa hapo mtumishi wa Mungu, labda kuna watu ambao wanataka kuchangia kidogo kidogo, kuna watu ambao wanaweza wakachangia, utatoa namba baadaye.
Amen. Okay, sawa. Namba yangu ambayo wanaweza wakachangia, lakini pia unaweza ukanipata kwa njia ya WhatsApp.
Ndio,
Nitataja namba mbili. Namba ya kwanza ambayo unaweza ukaitumia ambayo ndo waga special ni 0766 998 994.
ni kweli, ni kweli,
Hiyo namba ya M-Pesa ni 0766 998 994. Jina ni Pascal Cassian Mali ya Tabu, ndio jina langu ambalo utalipata kwenye hizo namba. Lakini namba ambayo unaweza ukanipata pia kwa waraka kwa WhatsApp ni namba ambayo unaweza ukaipata kwenye 0688 19 93 70. Narudia tena 0688 19 93 70. Kwa hiyo hizo ndio namba zangu ambazo napatikana. Hiyo niliyotaja mwisho ni ya WhatsApp. Unaweza ukanipata WhatsApp, lakini pia hiyo niliyotaja mwanzo ni kwa ajili ya M-Pesa. Nadhani hapa umezungumza, kuna watu ambao tunahitaji kuomba pamoja nao, watu wenye mahitaji na changamoto mbalimbali, kwa sababu Mungu huwa hana uumbali.
ni kweli, ni kweli,
Mungu yupo kila mahala, hata hapo ambapo umekaa.
ni kweli. Mungu yupo kila mahali, ni kweli,
Nguvu na uwezo wa Mungu unakufikia hapo hapo ulipo.
ni kweli.
Kwa hiyo nafikiri tunaweza kwenda sasa kwenda kuhitimisha kwa njia hiyo ya maombi. Labda utupe tu utaratibu mtangazaji, ili tuende tukahitimishe kwa maombi.
Ya, na ndugu msikilizaji, kama nilivyokwenda kukujuza leo tuko na mtumishi wa Mungu ambapo ni mwinjilisti lakini pia ni mwimbaji wa Injili. Kwa hiyo tumekwenda kuongea mengi, lakini pia wewe ambaye uliye bara la Afrika, wewe uliye bara la Ulaya, wewe uliye bara la Asia, lakini pia uliye bara la hapa Marekani, kuna yale ambayo ulikwenda kuniambia, nimekwenda kuyasema yote. Umeniambia mambo mengi bwana, ukiwa naye muulize 1 2 3, nimemuuliza kila kitu, na yale ambayo sikumuuliza tunakwenda kuyaacha kando. Siku nyingine tena ipo. Mtumishi wa Mungu, tutaka tuulize hili swali ili kwamba wao wenyewe wasikilize.
Naam.
Je, siku nyingine tukikuhitaji utakuwa tayari kwa ajili ya kumpa Mungu utukufu, mtumishi wa Mungu?
Kwa sababu kama tulivyoanza communication ya kupanga muda kutokana na huduma ubize, lakini kwa sababu pamoja na hii bado ni kazi ya Mungu vile vile kuhudumia watu kwa njia ya kimtandao
Aha, ni kweli, ni kweli, ni kweli,
kwa wakati ambapo tutapanga tena kama alivyokusudia Mungu, tutakuwa pamoja.
ni kweli. Asante sana. Na ndugu msikilizaji, ulikwenda kusikiliza mwenyewe, tumekwenda kumuomba mtumishi wa Mungu. Amesema kwamba kulingana na kazi ambazo anazo tutakwenda kupanga muda. Kumbuka ya kwamba haya tuliyapanga muda mrefu sana, lakini siku ya leo Mungu amekwenda kujipatia. Tambua ya kwamba leo itabaki kuwa ni historia. 2024. Tulikuwa na nani? Tulikuwa na mwimbaji wa Injili, lakini pia ni kati ya watumishi ambao wanaonya watu makosa.
Ina maana ni mwinjilisti ambaye ni wa kimataifa, anatoa injili kila kukicha, anatoa injili. Ina maana anafanya kazi ya Mungu bila kuchoka. Ameacha muda wake ili kwamba tuweze kuongea naye 1 2 3 kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tambua ya kwamba hapo Afrika ni usiku, na wewe ambaye uliopo hapo atakuombea, na ndio maana sasa tunakuja ili aweze kutuombea sote. Nami pia akitaka kuniombea ni mwinjilisti, lakini pia ataniombea, maana chuma unoa chuma. Mtumishi wa Mungu, tuombee. Karibu kwa maombi mtumishi, karibu kwa maombi.
Naam. Basi kila mmoja ambaye yuko anatusikiliza bado, mgonjwa yoyote ambaye anajisikia ni dhaifu, mahala popote pale ulipo unatutazama na kutusikiliza, kama unaumwa tumbo, shika tumbo lako, lakini kama unaumwa sehemu yoyote ile, unaweza ukagusa mkono wako maeneo ambapo unaumwa. Lakini kama unaumwa mwili wote, unaweza ukagusa kichwa chako katika mkono wako. Basi tutaenda kwenda kuomba. Nina imani kwamba Mungu ataenda kukugusa kwa wakati huu na Mungu ataachilia uponyaji kwa upendo wake.
Ya kuwaombea. Karibu mtumishi wa Mungu. Unanipata vizuri mtumishi wa Mungu?
Sawa, basi mimi niseme tu kwamba licha ya majina kuyataja mtu mmoja mmoja itatuchukulia muda mrefu, lakini tu kupitia namba ambazo nimezitoa hapo kwa majina yao na kulishughulikia tatizo la mtu mmoja mmoja kwa ajili ya undani zaidi, basi wanaweza kutumia hizo namba kwa njia ya WhatsApp, watanipata kwa urefu zaidi kupitia hizo namba nilizozitaja pale.
Ni kweli. Ndio. Ni kweli. Asante.
Lakini hapa naenda kufanya jambo moja tu ambalo liko kwenye nguvu ya Mungu ya umoja. Kila mmoja ambaye amekuwa na kusudi la kuombewa kupitia kipindi hiki, Roho wa Mungu tayari ameshaandaa majibu na uponyaji kwa kila mmoja ambaye network yake ilikuwa iko tayari.
Amina.
Kwa hiyo sasa tunaenda kuomba.
Amina.
Funika macho yako, fanya kile kitu ambacho nimekizungumza. Tunaenda kuomba sasa. Mfalme mtakatifu na mtakatifu, tunakushukuru tena kwa majira haya ambapo huko ni majira ya mchana, na majira haya uliyagawanya wewe na Mungu wa mbingu na nchi. Inawezekana kuna wengine wananisikiliza katika maeneo haya ambapo mimi nilipo. Wewe ni Mungu usikuwa na giza wala nuru. Wewe muda wote upo, kila sehemu upo, hauna usiku wala mchana. Kwako wewe ni kuja kawaida tu, maana wewe ndio umeyatenganisha. Sasa tunakuita bila kujali kwamba yule ni wa usiku, mwingine ni wa mchana. Baba, tunakuita wewe mwenye nuru ya kudumu ya milele. Mtazame yule mama ambaye ni mgonjwa. Baba, kwanza tunasogea mbele zako, yule mama, yule baba, yeyote ambaye amejiconnect hapa na ambaye hajajiconnect lakini alituma maombi na nia yake aombewe. Mfalme mipaka yako, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye uweza na mamlaka. Asante sasa mfalme, kwa sababu tunaenda kuliita jina lako lenye ukombozi. Tunaenda kuitaja damu iliyo juu ya damu zote za makafara ulimwenguni. Tunaenda kutaja matibabu, tunaenda kutaja jina lenye nguvu kuliko majina yote ya wafalme na mitume na manabii ulimwenguni. Tunaenda kuita jina lililo juu ya miungu yote ulimwenguni. Hilo ndo jina tunaloenda kulitaja sasa, linaloweza kuzuia miamba, linaweza kuzuia magonjwa, linaweza kuzuia ukimwi, linaweza kuzuia kansa, linaweza kuzuia Ebola, kila aina ya magonjwa kupitia jina hili. Ni jina ambalo limetakasika, tunaenda kuliita sasa. Cha kwanza Baba, naomba kila mtu ambaye aliyetega sikio lake hapo kwa katika jina la Yesu Kristo, tunaomba nguvu yako mfalme wa wafalme. Naomba sasa uende ukaguse kila mmoja ambaye ametegea sikio anahitaji uponyaji. Baba, kwanza tunaomba msaada wako ukapate kutusamehe. Samehe makosa ya yule mama, samehe makosa ya yule baba, samehe makosa ya yule binti, Samehe makosa ya mtangazaji, samehe makosa ya yule mzazi, samehe makosa ya kila mtu ambaye amelilia uponyaji. Baba, tunapolitaja jina lako lenye nguvu, kizuizi chochote cha kupokea majibu kwa muda huu kisiwepo. Baba, asante kwa misamaha ambayo umeitoa kwa yule mama, umempa msamaha, amejitakasa na ametubu dhambi zake hapo alipo. Asante mfalme wa falme, kwa sababu wewe ulisema yeyote ambaye hataki kukimbilia hatoaibika. Na sasa ninawasogeza wote, kwa sababu wote umekwisha kuwasamehe makosa yao, wamekwisha kutubu, na sasa wanahitaji uzima, wanahitaji connection kwa imani ambayo walionazo. Kuanzia sasa ukawapatia majibu, ukawapatia uponyaji kwa jina lako Yesu Kristo. Baba, angalia yule mama sasa. Angalia yule mama anayeumwa, anayeteseka, anayelia, ana mahitaji, anapita mahala pagumu. Katika jina la Yesu Kristo, jina lako lipitalo majina yote, ninaapisha kila vizuizi, ninaapisha kila nguvu, ninaapisha kila nguvu za giza kwenye maisha yake. Ameandamwa na mikosi, ameandamwa na magonjwa. Yule mama ukampatie uzima sasa, ukampatie uponyaji sasa, ukampatie kibali sasa. Na kata kamba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kamba zote, kamba zote za kishetani, vizuizi vyote vilivyotesa yule mama, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ewe nguvu ya giza uliyefunga yule mama, ewe mateso uliyetesa yule mama, iwe mwisho kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa sababu umeenda kupenya ndani yake. Asante kwenye mifupa yake umepenya kwenda kutengeneza. Asante kwenye damu yake umeenda kurekebisha mifumo yote. Asante kwenye miguu, asante kwenye unyayo, asante kwenye kichwa, asante kwenye mgongo, asante kwa kuleta uzima, maana wewe ni Mungu mwenye uzima. Asante kwa sababu damu yako iliyo damu ipitayo damu zote za ulimwengu. Asante kwa sababu ile damu ambayo waliotengenezewa kafara ili asifanikiwe, damu zilizo kafara zilizowekwa juu yake, Bwana, tunaiapisha na kusambaratisha na kuvunja maagano yote kwa damu inayonena mema, damu yenye mamlaka inayozidia damu zote. Tunasambaratisha maagano yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mfalme, kwa sababu tayari unaenda kumganga na kumponya yule mama. Uzima unaenda kutokea kuanzia sasa. Ninauona uzima, ninaona uponyaji, ninaona uzima, ninaona uponyaji. Anapona yule mama kuanzia kwenye miguu yake, anapona mawazo yake, anaenda kuona mbali, vizuizi vyote vinaenda kukatika. Asante, katika frequency ya Roho Mtakatifu unaenda kuingia ndani yake kuanzia sasa, mabadiliko yakatokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa uzima kwa ajili ya mama. Kuna baba mwingine yuko hapo, anaumwa, anaugua, ana mahitaji, vizuizi vinamtesa. Ninaliita jina lako lenye nguvu, kwa sababu amekwisha kujitakasa, amekutumainia wewe. Ninakata kamba zote za vizuizi, mafanikio, mateso ambayo anayapitia kila siku, anatafuta apati. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninageuza kila aina ya maneno mabaya na viapo vibaya, kila aina ya mitego ya shetani alipokanyaga, ninageuza na kuharibu na kusambaratisha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Mfalme kwa sababu umesikia. Asante kwa sababu kuna uzima. Asante kwa sababu unaenda kumuinua. Asante kwa sababu unaenda kumpa tumaini. Asante kwa sababu unaenda kumpa amani kwenye ndoa yake, unaenda kumpatia amani. Inawezekana yupo yule mama na ndoa yake inasumbua, inawezekana yupo yule baba ndoa yake inasumbua, yule binti uchumba wako unasumbua, yule kijana masomo yake yanasumbua. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninataja sasa hivi kila aina ya kamba, watu hawa wote niliowataja wanaosikiliza hapa na wale ambao wametuma tu ombi, kuanzia sasa tuma nguvu ya Roho Mtakatifu ikawaguse na kusambaratisha kila pando ambalo lililoingia kinyume kwenye maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Roho ya uchumi kuharibika kwa jina la Yesu Kristo ninaisambaratisha, uchumi ukageuke mara moja na ukawe na ushuhuda katika chaneli hii, na hii chaneli Bwana iweka mikononi mwako kuanzia sasa. Mtumishi wako huyu aliyesababisha kutengeneza connection hii ya kiroho kuwabariki na kwa watu wengine, Baba, kaifanye ikawe ni sehemu ya nuru ya dunia, kaifanye Fanya channel hii katika mawimbi na maarifa na namna ya uwezo wa kufanikisha vipindi mbalimbali, na iweka mikononi mwako inapoenda kusaidia watu wengine, ifanikishe kutamka, leta mifumo mizuri, network nzuri, maarifa na ubora, ili kusudi dunia ikapate kuangaziwa chaneli hii kwa jina la Yesu Kristo. Leta mawazo mazuri juu ya huyu mtangazaji ambaye ameandaa kipindi hiki kwa ajili ya kuipa wewe utukufu wako. Bariki studio, fanikisha mipango hii. Ninakataa kila nguvu ya giza inayoharibu mipango katika studio hii kwa jina la Yesu Kristo Nazareth. Asante Mfalme, ninaomba jambo la mwisho Bwana hili, kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu. Baba, ukaribu wako katika ulimwengu umekaribia sana. Kila mmoja aliyenisikiliza hapa Bwana, futa jina lake katika kitabu cha hukumu na ukaandike jina kila mmoja katika kitabu cha uzima. Asante Mfalme, kwa sababu utatuandaa kwa ajili ya unyakuo utakapokuja Mfalme. Umtamsamehe yule mama, yeye na familia yake, utawaandaa kwa ajili ya uzima wako. Wakati pande nalia, asiwepata mmoja akapotea. Kila mmoja mpe nguvu ya kujiandaa kupambana na mambo ya ulimwengu yanayokuja sasa, katika jina la Yesu Kristo tunaomba tuwe washindi wa dhambi kwa damu ya Yesu Kristo. Nimeomba na kuwakabidhi na kuacha mikononi mwao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen. Asante sana mtumishi wa Mungu. Nakushukuru sana mtumishi wa Mungu. Nina imani ya kwamba Mungu atakwenda kupokea maombi haya, lakini pia nina imani ya kusema ya kwamba ipo siku tutakuona hapa Marekani. Ipo siku, nina imani, ipo siku tutakuona hapa Marekani.
Haya, bye bye. Mtu wa Mungu, niwatakie neema, niwatakie baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante sana. Bye.
Bye bye bye.
Naam, ndugu msikilizaji, kama ulivyokwenda kusikiliza, huyo ni mtumishi wa Mungu na amekwenda kuongea mambo mengi sana. Umekwenda kumsikiliza, amesema yote. Na yamkini wewe ambaye uliyekuwa na maswali, tumekwenda kusema kila chochote kile na ulikwenda kukisikiliza, na yamkini kuna mengine ambayo ulikuwa nayo hapo na ukataka kuulizia. Ndivyo ilivyo, ipo siku tena utakwenda kuyauliza, maana mtumishi wa Mungu alisema ya kwamba atakuwa tayari siku nyingine kuweza kuja kutoa neno pamoja nasi. Basi acha niseme asante wewe ambaye uliyechukua nafasi ya kuweza kutufuatilia na kushukuru sana. Tulikuwa na mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa kwa jina la Pascal Cassian. Kama kuna kusikiliza, huyo hapo ni wimbo wake ambao aliyokwenda kuuimba, na ameimba nyimbo nyingi sana, nyimbo nyingi ambazo ameziimba. Tuna imani kwamba ipo siku atakuja hapa Ulaya, USA, kuweza kutoa ujumbe, maana ni wengi wanamhitaji kwa kazi ambayo anaifanya. Anafanya kazi nzuri sana, anaimba, lakini pia anaendelea kutoa injili ili watu wapate kuokoka kupitia nyimbo zake, kuokoka kupitia mahubiri yake. Yamkini hapo ulipo unaendelea kujiuliza maswali kusema ya kwamba ipo siku nitakwenda kumuona mtumishi wa Mungu, maana anafanya vizuri.
Sikiliza mafundisho ya dini, habari za kiroho, michezo na burudani kupitia chaneli yetu ya Upendo TV. Subscribe leo uendelee kujifunza na kulipokea neno la Mungu.